We, as a department, we're working with the World Bank to make sure that the youth are involved in agriculture. Because this is a race that we need to run, and we need to hand over to the next. So we've been discussing here even with the older folks that we need also to have youth getting involved in agribusiness. And yesterday we had a forum where we said the youth can be part of the seed system. Produce, instead of saying now we are locating, for, like now we are doing our own seed in the county. Youth can be involved in production of seed potato so that they can sell to the community. We, as a department, we have the digital, now we have the digital disruptive technology. They can access a lot of technological innovations through that. And we are calling upon the youth, especially in Taita Taveta. Money is in the soil. Money is not in the city. We know 70% of our population is moving towards the cities, but the producers of food are in the rural areas. 55% of the world that is producing food is in the rural areas. And that is where the money is. And we were encouraging the youth to take it up so that in future we can take responsibility and continue feeding the nation. So we are urging the youth. In fact, this week as a county, we are hosting the World Food Day. And I've asked all the groups in the county to come up together, to come to this forum so that we can share. Because the idea of the World Food Program is to share various concepts, various technologies that are there so that together as a county, together with other stakeholders, together with the farmers and everybody else, we take that responsibility of making sure that we can feed the nation. Everybody knows how important food is, but we need now to take up that as a step forward. Producing the food, we need to be producing good quality food. It's expensive. We need also to ensure that food is reaching the people, and we need to make sure that food is always available to the citizens, especially with the growing population and the changing climatic conditions. So we need to put together, and we are calling upon the youth to come into agribusiness. There is agribiz program, there is the KAP program for the youth that they can take up these proposals. We have called upon, even under this project, we've called upon the youth to give us proposals so that they can take up agriculture as a fundamental issue, not only to supply food, but also to be part and parcel of as a commercial business. So we're calling upon the youth to get involved in agriculture. And it's my humble request that as we proceed in the next few coming years, even under this COVID environment, it has taught us a lot of things. And one of the things that COVID has taught us is to be in the farms. We are safer in the farms because then you'll be sitting there with your crop. You are not meeting other many people, but you are able to sit with your crop and take care of it, talk to it, because also plants require being talked to so that you can produce more and feed those who are working in the towns. So thank you so much, and well done, team. Let's continue working together as a team. Thank you. Because as a county, when we started implementing this project, the county was only growing about 50 hectares of potatoes, and we had only about 500 farmers that were growing potatoes in this county. Today, we can pride ourselves. We have increased this number of farmers from 500 to 3,200 farmers. And as a county, we've worked with the KALRO, KEPHIS, To deal with some of the challenges that we used to have, especially supply of seeds. We are happy to say that in the county for the first time, we have worked with farmers, and we have 4 farmer groups that are producing their own seed that can be sold in the county. So it's a milestone for us through this project, because we're looking at sustainability of this project. This project, the World Bank project, is here with us. It's been extended to 2023, but thereafter, we need to be having production of potatoes in this county sustainable. So now we're looking at increasing the number of farmers, the uptake of potatoes that are in this country. We need to extend that from 3,200 to 6,000 farmers. We have already formed what we call the Taita Taveta Potato Producer Organization, an apex body, and we're looking forward that for the first time in this county, we should be exporting or sending potatoes to other counties. Our aim is to be self-reliant. This county should not be begging for food at any one time, because God has been with us. In terms of climate change, we have learned, we need to learn and put in this to the farmers, put the message across the farmers, that even with climate change, you can still produce. So we're putting in what we call the teams, technical new innovations in the field, so that farmers can cope up with climate change and they can continue producing even under this circumstance. And that's why we're here today. You can look at the crop of potato, Irish potato in Taita Taveta. Even under this harsh weather condition, we are sitting here, a bit of irrigation with the farmers, and they have confirmed that the 46 bags of 90 kilos that were given to them today, they harvested last season 18,000 kilos of potato, worth 500,000 shillings. And this is really money that was distributed to farmers here. They have confirmed that money has been used to pay school fees. They have confirmed, some of the farmers here have confirmed, they have bought dairy cows, and farmers here have confirmed that they have put in new structures, new houses in the county, and that is what we need. So I'm very thankful to Kenya Climate Smart and other donor organizations that have come in this country to support the potato value chain, the Feed the Future program, who is also here with us, and other organizations that are supporting the potato value chain. We want to work together in this for sustainability of all the projects that we want to undertake. These farmers today have requested that we assist them, that they start producing their own potato seed. They have allocated 4 acres, which we like to follow very closely so that these farmers can also be able to do their own potato seed in this country. This is what we need. And when we talk of projects, really projects that are benefiting the citizens, this is what we are talking about. So I'm very grateful to my team here, the team of monitoring and evaluation, Muthoni from World Bank, Mr. Gateri from the Ministry of Agriculture, the farmer here, my team also from the county, Mbinga, and Irene, Milela, Quintin, and the rest of us who are here together so that we follow up these projects to the latter. This is what we need. What we've lacked previously is monitoring and evaluations to make sure that what we are saying is actually being achieved. So very good, well done. These farmers here We have confirmed, is an example of a farmer who we have given 1 kilo of seed. And the projection is, normal projection at the low value is to produce 6 kilos. But this farmer, because of the effort, because of good agricultural practices, we have confirmed that he can do 1 kilo of seed to produce 10 kilos of potato. So 50 kilos of seed is giving this farmer 500 kilos of potato within one season. That is good money, because then you're saying a farmer is investing 3,000 to 3,500 shillings of seed and giving him almost 27,000 to 30,000. So 10, almost 3, 4, 5 times of what the investment is. So can do, if you can, a farmer in this county can produce, can do 1 kilo of seed potato to produce 10 kilos of potato, which he can sell and also use for domestic consumption. That is then what we call commercialization of agriculture in this county. And that is what we need to encourage all of us.
Green Rock, kabla ya kusema hiyo Green Rock, tulikuwa tumeanza tukilimiana. Leo tunalima kwa huyu, kesho tunalima kwa huyu, hivyo tukiwa round, tukienda round. Sasa wakati tulipokuwa tunaendelea kusaidiana hivyo, ndio wazo likakuja la kwamba tuform group. Ndio sasa 208 tuka form group, ambapo tukaenda tuka register. Tulikuwa 12 members. Wanawake walikuwa 4 na wanaume walikuwa 8. Baada ya kuregister, tukawa bado tunaendelea kulima kilimo chetu cha kawaida. Tukalima. Sasa juzi tukaitwa mkutano wa climate nini wa baraza, ambapo ilikuwa Masimbinyi Bwasinyi, ilikuwa ni 2019. Ndio sasa tukaelezewa pale, ndio sasa tukaambiwa kwamba kuna msaada ambapo unakuja na Climate Smart and World Bank. Ndio sasa tukafuatizia, tukapata form. Baada ya kupata form tukajaza. Baada ya kujaza form tukakubaliwa kwamba tumefaulu mojawapo wa kupata nini, tukawa Green Rock ikawa mojawapo ya kupata msaada wa Climate Smart. Na ndani ya ile msaada vile tulivyopata, tukapata viazi, tukapata mizinga ya nyuki, tukapata na mbuzi. Na kwa upande wa viazi tukaletewa madawa pamoja na fertilizer. Ndio sasa tukalima. Sasa baada ya kulima kwanza tulipewa 91 bags. Lakini 91 bags ikawa kwamba first to lot tukachukua 45 bags. Alafu zile zingine zikuje baadaye. Kwa hivyo zile zimekuja tukapanda ni 45 bags. Hizo 45 bags tulipovuna tukapata 18,400 kilos. Kwa wakati huo tukauza kwa bei ya 30. Tukawa tumepata 500,000 and 52,000, 552,000. Sasa baada ya kupata hiyo pesa ndio sasa tukagawa kwa members. Members wengine wakasaidika kulipa school fees na wengine wakafanya maendeleo katika kivyao, yani kila mtu individual kwake. Pesa nyingine tukanunua ng'ombe ya group. Kwa hivyo sasa tuko na ng'ombe ya group.
Na tunatarajia kwamba ikiwezekana hii kikundi ianze kutengeneza mbegu, ambapo tunatarajia kutengeneza mbegu tukianza na 4 acres.
Hapa chini tunapambana kwa sababu tunasema adui njaa, Food security, tunataka kupambana na food security. Na naomba nyinyi mkifika hapa kwetu hivi tunaona, lakini bila kuelezea ile changamoto tunazo hapa. Sasa hii jua limewaka, maji yanapungua mtoni, ambapo sasa hii ndio watu wanataka chakula. Maji yako hapo juu, hata mengine yako chini ya ardhi hapa hapa hivi tumekaa hapa. Na yako mbali. Hata tukienda hapa mbali ndani kidogo, kuna jamaa amejaribu kuchimba kisima hapa kidogo, kimetoa maji. Hii maji inaweza kusaidia kulima chakula hapa. Pengine maji ikizidi kidogo tena tusambazie wengine huku, ndugu zangu, nao walime ama wakunywe. So ni shukrani kubwa sana kupata kutembelewa na wizara hapa. So tungeomba huko mwendako kule kwa ofisi, mazee mwe mtatugundua hapa mashinani bwana, na sisi angalau mtufuate bwana. Mapambano tunayo kweli, hakuna mtu ataka kaburi. Kwa hivyo tunawaomba mkienda, pangeni mpango, japokuwa sisi tutakuwa tunachukua mpango hapo ya msaada tunataka. Kwa hivyo naomba bwana waziri bwana, tushike mkono ndugu yangu, bado nguvu tunazo. Mambo ya kuombaomba hatutaki. Nitakuomba sima leo, kesho utanitukana, utasema ai mwabro kwazidi bwana, ndakuneka vindotoe. Wewe si maskini, miguu unayo, mkono unayo. Sasa kundeka vindoje mwandazi mwabro kusenitukana, hata kulima ndo kulima bwana. Lakini nalomba bwana, serikali basi mambo imeletwa mashinani. Wacha national government anasupport yake kivyake. Lakini chama cha mude wade mkono bwana. Mbobande wade mba maze. Lakini anya kidogo kidogo tukipindua pindua hivi mambo yanakuwa sawa ndugu zangu.
Wakati baba zetu walikuwa wanalima, tuko na KEPHIS ilikuwa inaingilia ndani. Kwa hivyo kuna shamba kadhaa zimepimwa, na pia kwa utaalamu ule tumekuwa na wanakitengo wa ukulima nyanjani. Tukipanda viazi, tukianza na demonstration, tumeanza kuangalia mambo ya magonjwa nini nini, tumeona kama wilt hakuna. Manake wilt ndio changamoto kubwa kwa kiazi.
Shida, changamoto.
Tukisema kidudu, kidudu lazima kiwe, manake kitakuwa kinazaliwa kila wakati.
Kiwe.
Tumeona hakuna changamoto ya wilt upande wa juu hapa kwetu. Ndio manake umesikia kila mtu ako na nafasi yake amelima kiazi. Kungekuwa na changamoto ya wilt, hii kiazi nadhani hungeiona. Na hata ukisimama upande huu ukiangalia ng'ambo ile kwa ule mji mwingine, utaona kiazi pia kimelimwa. Mahali umekujia chini ukiangalia utaona kiazi. So inadhihirisha wazi kwamba wilt huu upande wa juu hakuna. Kitu ambacho tunajaribu tena zaidi kuangalia ni hii maji tunatumia yasitoke kwa shamba ingine yakaburuta ule mchanga ikauleta kuweka juu ya shamba letu. Manake ile shamba zingine huenda zikakuwa ziko na wilt ikakuwa transferred kwetu. Tunaangalia hiyo sana tusiharibu shamba zetu.
Lakini mtaenda na moto.
Moto tutaenda na.
Yes. Yeah. Group inaitwa Green Rock.
Green Rock. Ni jiwe tunaligeuza liwe la green, lakini sio jiwe.
Yeah.
Hapa chini ndo tunataka kuwa ziwe green.
Iko na members
18.
Kwa sasa ningependa mwaka wetu wa viazi tuanza na
County Commissioner.
Chukue zingine zetu mtoe kalenda jamii. We need a calendar. Kitu kama hii iwe na kalenda.
Ai, hapana COVID. COVID.
Yeah, but
The governor will be here.
Tomorrow he will not be here. He has sent a message that he
How can you have a World Food Day without food? And you're the dairy guy who is in this country.
I know.
Huwezi kutumia tuleta ile yako.
Si anajua he's the one behind every other
Na mahesabu.
Oh.
thing.
Been promoting it here seriously.
Yeah.
Ngoja nikuonyeshe, ningekuonyesha ile size ingine na rada ikanisha kuna hii size ya kuma ikato chanya si ai.
Kwa handle it properly. Kwa sababu ya kuti ama namna gani? Yeah, yani so that they are handled properly. Isije sawa sawa. Yeah.